And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Join your hands together and show some love for my brother MC Elly.
Yo, ndani ya bongo mambo supu hapana bongo, ingawa sometime bongo chungu kama sifongo, nafanya makarate kama machinga mtaa wa Kongo, na kitindo mtindo na kaza ngebe vitima nyongo taka kitu na
Yeah. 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 Subiri, kamani, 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 subiri. Subiri, subiri.
Ile huwa sio tunacheza.
Yo, ndani ya bongo mambo supu hapana bongo, ingawa sometime bongo chungu kama sifongo, nafanya makarate.
Basi natosha, natosha. Fresh, nilikuwa nataka nisikie, nilikuwa tu nimeisahau niliingia na nyimbo gani. Unajua hapa ndo Bongo. Bongo na sisi ndo wabongo. Unajua sasa hapa nimekuja leo kuambia tu kitu fulani kuhusiana na Bongo. Yaani naongea tu na nyie leo. Sio kwamba nataka kukuinspire wala kukumotivate, a a. Nataka tuongee tu kuhusu uhalisia wa maisha. Najua Bongo hapa ndo mahali ambapo unaweza ukaenda ukakuta mtu hana issue, hana mchongo, hafanyi kazi, wala hajishughulishi na issue yoyote ile. Lakini ukimwambia vipi, ukimuulizia kuhusu hela, anakwambia kuna mchongo nasikilizia. Sasa unakuta tu hiyo tu. Mimi mwenyewe yani mimi niseme tu wazi, mimi sijawahi kuwa na hela yoyote ninayosubiria. Wala mchongo wote ninaosubiria mimi sinaga. Lakini na mimi najikuta tu, oya vipi mzee? Ah, kuna mchongo nausikilizia. Utakaa sawa tu. Najua hapa Bongo yani ukitaka yani Bongo usiwe na mipango ile mingi mikubwa mikubwa yani. Umeona? Kwa tuna malengo ya kawaida kawaida ambayo unaweza ukayakamilisha bila kutumia nguvu nyingi. Yaani hapa Bongo ukiwa na mipango mikubwa, sijui nataka kuwa CEO, sijui nifanye nini, sijui nifanye nini. Bongo hapo utapata tabu sana. Utapata tabu sana. Unajua back to me nilikuwa na mipango yangu. Yaani hapa Bongo unajua issue ni ngumu. Hivi ushawahi kwenda sehemu unakutana na mshikaji age mate wako amefanikiwa mpaka ukajihisi mpaka wewe sio mpambanaji. Unaona? Unajua back to me nilivyokuaga primary nilikuwa na malengo yangu. Nilipokuwa primary nilikuwa nimepanga nije kuwa na magorofa mengi sana. Kwanza nilikuwa naamini mimi ndo nitakuwa na hela kuliko watu wote. Umeona? Nilikuwa nimepanga niwe na magorofa. Hapa Dar liwepo moja la kwangu, Mbeya gorofa, Mwanza gorofa langu, Arusha, yani majiji kwanza yote niwe na magorofa. Alafu pale ninapokaa mimi swimming pool, uwanja wa mazoezi, unaona, alafu mimi magari makubwa ya kifahari, mimi gari langu, mke wangu, na mama na baba nanunulia magari, na watoto wa kuendea shule hivyo yani. Umeona? Kaenda nilipofika sekondari nikaona hamna, ngoja tu niwe na gorofa moja. Niwe tu na gorofa moja, gari mimi, gari yangu mimi na mke wangu, mama na baba nisiwanunulie, yani gari moja tu itawatosha. Alafu nilipokuwa sekondari pia nikaa nimeplan nije kuwa na mke mzuri. Yaani ule kuna mind, yani kuna image fulani nilikuwa naipata ya mke wangu. Sikuwa namuona kwenye yale mazingira ya kawaida tuliokuwa tunaishi sisi. Nilikuwa nahisi labda atakuwa Mfilipino hivi au wapi. Umeona? Hivyo yani. Nilipofika chuo nikaona hakuna haja ya kujenga gorofa. Niwe tu na nyumba ya kawaida ila iezeke vizuri, vigae safi. Alafu magari sio lazima mimi na mke wangu. Tukiwa tuna gari moja itakuwa fresh hilo hilo, watoto na baba na mama tutawatumia tu hilo hilo, watoto shule hilo hilo. Alafu nikaona at least niwe na benki account mbili kubwa zenye fedha nyingi ambazo nitakuwa natumia. Umeona? Sasa nimemaliza chuo sasa hivi. Umeona nisiwe na haraka sana kujenga nyumba. Naona nitafute tu nyumba ya kupanga nzuri. Ila watumiaji tuwe wachache, yani watumiaji wa choo tusiwe wengi. Lakini pia nimeona swala la kujenga nyumba sio lazima nijenge mimi peke yangu. Nimpate mwenzi wangu tusaidiane kujenga nyumba. Lakini pia yani sasa naanza kuona hao wanaokutana nao yeyote anaweza akawa nikawa naye mimi. Cha msingi tu aweze kunivumilia mimi na matatizo yangu. Unaona? Nikaja pia nikagundua haya magari ujue Sio lazima ukawa na gari. Daladala zipo nyingi zinatusaidia sana usafiri mjini hapa. Umeona? Yaani daladala zipo fresh. Mwendo kasi pia kama kawaida, yani haina haja ya kujiumiza sana. Malengo tu ya kawaida. Umeona? Lakini pia kwenye swala zima la maisha hapo baadaye, nimeona tu hizi biashara biashara nini nazo unaona changamoto nini. Niwe tu na kavigenge tu nini fresh. Umeona? Yaani unajua afu kuna hii kampeni inaitwa nyumba ni choo. Nyumba ni choo. Kwa choo kama nyumba ni choo, wale waliosoma hesabu kama A sawa na B, basi B sawa na A. Kwa kama nyumba ni choo, basi choo ni nyumba. Kwa hiyo nikawa nafikiri kwamba hata nikipata, yani nielewe kwamba kwanza nyumba ni choo. Alafu hata naenda kwa dalali niambia bwana, hebu naomba nitafutie choo kizuri ila chenye chumba pembeni. Maisha ndo haya, kikubwa uhai tu jamani. Kaona yani maisha ndo haya, kikubwa uhai tu. Wenye malengo makubwa mtapata tabu sana. Mtapata tabu. Sana.
Makofi kwa MC Elly. MC Elly anazalisha wadada wenye ujauzito, lakini ni mkunga eh. Kwani mkunga nini? Waka mnamwangalia kwa ajabu ajabu. Ni mkunga? Unaona makofi kwake. Wakunga wakiwezeshwa wanaweza. Wakunga wanajua nyie na akina Mr. Romantic ni sawa. Wakunga wengi kama nyie mnakuwa na malengo makubwa mkiwa primary, ila mkija kumaliza chuo mnakuwa wakunga. Na uhakika ukiwa primary ukutaka kuwa mkunga. Pilot. Sasa unajua pilot waga anakaa juu, kuna muda anashuka chini. Yaani kuna muda wa kupanda na kuna muda wa kushuka. Kipindi unaanza kuwa pilot ulianza kupanda tu. Sasa ukubwani kubwa uhai. Makofi kwake tafadhali.
Coming up after the break.
Wanafika katikati, demu anaona vitu vilivyofuata ndio vitamu kuliko hata vile vya mwanzo. Akamwambia bibi, naomba nikupunguzia. Akamwambia wewe tembea.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Na cheka tu. Cheka tu.